Vijana wengi na wasichana wengi kwenye taasisi yetu ambao wengi wanatoka kwenye mazingira magumu, na kutokana na hali ya kiuchumi na tukiwa Arusha ambayo ni jiji ambalo linategemea utalii, tukajiuliza, je, sisi kama taasisi tunawezaje kusaidia wadau wetu? Kwa hiyo baada ya kufikiria na kuchanga akili na taasisi ya Jobortunity, tukaona ni vyema tuangalie jinsi gani tunaweza kushirikisha wadau na kuangalia jinsi gani tunaweza kuwasaidia vijana. Ndio hapo likajia wazo la kuwasaidia kwa kuongea na wadau mbalimbali, wakaona ni namna gani tunaweza kuwasaidia. Kwa hiyo tukapata mchango kidogo, tukaona kuna vijana tuweze kuwasaidia, kuna wengine tukawapatia msaada wa chakula, lakini kuna wengine wamepata elimu hasa hasa kuhusu hii coronavirus, jinsi gani ya kujikinga. Kwa hiyo tulipopata nafasi hii na wadau wachache wakajitokeza, ndio tukapata nafasi hii ya kutembelea vijana na kuongea nao na kuangalia jinsi gani wanaendelea na kutokana na hili janga jinsi ya kuwasaidia, na tunapatia msaada wa chakula kama tunavyoona. Wiki iliyopita kuna familia 10 tuliotembelea, wiki hii tunatembelea wengine 30. Kwa hiyo hii inatokana na jinsi msaada unavyokuja na sisi tunavyoweza kuwasaidia wengine. Wito ni kwamba tuangalie kwamba watu wote nchi nzima, dunia nzima imeathirika kwenye hili janga. Tunajaribu kuangalia wale ambao wanacho zaidi, kuangalia jinsi gani tunaweza kugawana tuweze kusaidia wengine ili tuweze kusonga mbele. Michezo ni inaunganisha, inajumuisha dunia nzima na vijana na ni mojawapo. Kwa hiyo pale ambapo mtu anaweza akaona ni anavutiwa, anaweza pia kukusaidia kuchangia. Sio lazima iwe kitu kikubwa, kitu chochote kile kinaweza kusaidia, maana wote hatulingani. Kwa hiyo ndipo hapo sisi tukaona ni namna gani tuweze kwenda kusaidia vijana na familia zao.
Wanafunzi wetu wengi wanatoka kwenye mazingira magumu, mazingira ambayo hawawezi kupata chakula, hawawezi kupata mahitaji muhimu kwa ajili ya kukidhi maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo tuna project ambayo tunasaidia wanafunzi wetu na tumekuja na vitu tofauti tofauti. Kimojawapo ni kuwasapoti na chakula. Kwa hiyo tuna package ambazo tumeweka maharage, mahindi, tumeweka unga na vitu vichache vile ambavyo mtu anahitaji kula kwa siku. Na hii ni kuwasaidia wanafunzi wetu, maana sio wanafunzi tu, lakini pia tunao hata wahitimu ambao wamekosa ajira na hawana kitu cha kufanya sasa hivi mtaani. Kwa hiyo tunaamini kwa kidogo ambacho tunawapatia kinaweza kikawasapoti kwenye maisha.
Tunawapa shukrani zetu Jobortunity kwa kutupa hichi kidogo, pia kimetusupport. Tunawashukuru na pia waendelee kuwa na moyo huu huu wa kutoa, Mungu atawazidishia. Na pia kama kuna taasisi zingine wanaweza wakafanya kama Jobortunity walichokifanya ili kuwasapoti watu wengine katika hichi kipindi kigumu cha COVID-19.
Nawashukuru Future Stars kwa kutuletea misaada yao, na pia namshukuru Rais kwa kuwa ametangaza michezo imefunguliwa tarehe 1 mwezi wa 6 2020, na pia tutaendelea na mazoezi kama kawaida.